Kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya imelaumiwa pakubwa kwa kushindwa kuwatetea raia wake wanaofanya kazi mbalimbali katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Hatua hii basi imejiri siku chache tu baada ya Wizara ya Leba kuwapiga marufuku mawakala wote wanaowapa Wakenya nafasi za ajira katika mataifa ya Arabuni. Wakenya ambao kwa sasa wanazuiliwa hasa katika taifa la Saudi Arabia wamesema kwamba wanaendelea kupitia mahangaiko chungu nzima bila kuona mkono wowote wa usaidizi kutoka ubalozi wa Kenya. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Ingiwa kama mambwa, chakula tuletewa katika makaratasi, twafanya fujo kule ndani kutaka kuregeshwa kwetu. Wasema hatuwezi regeshwa, twasema basi watusaidie, tulete embassy ya kwetu. Embassy na hawezi kuja kwa sababu wao yani mpaka watake wao ndo waje watusaidie sisi.
Kilio na majuto kikiwa kimedhihiri, Rukia Rama akiwa ni mwingi wa mawazo kwa yale yaliyomfika mikononi mwa maafisa wa ubalozi wa Saudi Arabia.
Basi watoto wa kike kama sisi tukavishwa pingu za mikono na miguu, tukapelekwa mahakama. Tukipelekwa mahakama akatusomea mashtaka. Wakitusomea mashtaka wanasema sisi malaya, hakuna mtu wa kututetea na tuko nchi ya watu. Wakutusomea mashtaka sisi tukaitikia. Amini usiamini, mimi nilifungwa miaka 6 na viboko 600.
Imekuwa ni kama tamthilia, kisa baada ya kingine cha wale waliodhulumiwa baada ya kutafuta riski ughaibuni, madai ya kutelekezwa na hata kupuuzwa na ubalozi wa Kenya katika nchi hizo, huku ndoto za wengi zikiishia kuwa kesi na hata kuwa sababu ya wengi kufariki baada ya kushindwa kurejea nyumbani.
Watembee mpaka kule waone zile maktaba pahali hawa watu huwekwa, waone kama zinakaa ni haki kukaa watu ama ni za wanyama zile. Kwa sababu kama serikali inaonyesha ina nguvu hapa kwetu, lazima ituonyeshe kwamba ina nguvu mpaka nchi zingine bwana.
Kulingana na shirika la jamii la kutetea haki za kibinadamu Haki Africa, pamekuwa na ongezeko la visa vya watu kuzuiliwa katika nchi hizo, huku serikali ya Kenya ikikosa kueleza msimamo wake wala utetezi wa raia wake.
While all these wrongs are being committed to needy and helpless Kenyans, particularly women, little is being done by the authority to put an end the wrongs being committed to migrant workers.
Ni hivi majuzi tu ndipo waziri wa leba Kazungu Kambi alifutilia mbali leseni za mawakala wote wanaowapa Wakenya ajira, hasa mashirika ya kati. Lengo lilikuwa ni kuanza usajili upya ili kubaini mawakala bandia na wale sahihi. Kila kukicha kesi mpya huzuka, japo serikali imechukua hatua ya kuwasajili upya mawakala. Je, wale waliozuiliwa hasa Saudi Arabia na mataifa mengine Mashariki ya Kati watamlilia nani? Saida Swaleh, KTN Leo.